Huyu mtu, huyu baba amekuwa haishi kuniletea zawadi, zawadi za mara kwa mara amekuwa akiniletea, ndio vitu vingi vizuri kwangu vikubwa anavifanya na kila kitu hapa ndani. Huyu baba ni baba bora kabisa, ni baba bora kwa sababu vitu humu ndani haviishi, yaani vitu haviishi, kwa maana ya kwamba matumizi, vitu kwa ajili ya watoto wake vipo, ndio vipo. Kwa hiyo unakuta mimi ninaangalia kitu gani kipo, kitu gani hakuna, basi huyu baba hapotezi muda kabisa, huwa analeta kwa ajili ya watoto wake. Ukweli ni kwamba anajitoa sana kwa watoto wake, anapenda sana watoto wake, na mimi napambana kweli kufanya yale ambayo yeye anayapenda zaidi, ikiwa ni sehemu ya kutimiza majukumu yangu ya kazi. Nakumbuka siku moja majira yaliposogea zaidi na watoto wanaendelea vizuri, lakini mimi kuna siku nilikuwa sina raha. Yaani nilikuwa sijisikii vizuri, ndio nilikuwa sijisikii vizuri kabisa, najisikia kama nina hali mbaya tu, mwili hauko sawa, sipo poa kabisa. Mtu huyu kaka ama huyu baba akaniambia haupo sawa Batuli, eh? Nikamwambia ndio, ndio bosi, sipo sawa. Akaniambia kwa nini sasa uniambii mpaka unafikia hali hiyo? Mimi nimekutizama kabisa hizi siku mbili haupo sawa kabisa. Nini shida? Una tatizo gani? Nini kinakusumbua? Nikamwambia najisikia tu mwili wangu uko vibaya vibaya, kuchoka choka, najisikia vibaya kuumwa umwa tu. Huwezi amini, mtu akaniambia aisee, leo ratiba zangu zitabidi zisimame, lazima nikuangalie. Kwanza kabisa kajiandae twende hospitali kabisa. Basi kweli baba akanisubiri, mimi nikaenda kujiandaa, akanipeleka hospitali. Tulipofika hospitali basi nikafanyiwa vipimo, mimi nikaambiwa tu nina malaria. Basi huyu baba akasema, sasa kwa nini hautumii chandarua wewe? Yaani kwa nini unakuwa hivi, unakuwa mvivu sana? Huyu baba alinigombeza sana. Akaniambia kabla tujaenda nyumbani, unajua hauna hamu ya kula, najua kabisa, na haupo vizuri. Basi mimi na mtoto tukapitia supermarket, akasema tafuta chochote kizuri kizuri. Nikatafuta kitu cha kutafuna tukanunua. Tukapita tena barabarani, kuna matunda tukapitia tukanunua vitu vingi vingi tu, vitu vingi vingi tu. Vitu vingi vingi, yani ambavyo tukanunua vitu vingi vyote. Ananiambia tafuta unachokitaka. Lakini tukapita tena sehemu nyingine, akaagiza chipsi, mayai, kaagiza tengeneza na kuku nusu. Nakumbuka sana. Basi vyote hivi akasema twende nyumbani. Nikamwambia mbona vitu vingi sana? Mbona unanunulia vitu vingi sana? Sasa akaniambia utatafuta cha kuanza nacho. Kile ambacho utakuwa na hamu nacho kukila utakula. Usijali. Nikamwambia asante sana kwa kunijali. Akasema lazima nikujali. Mtu unayekaa vizuri na familia yangu, mtu unayeishi vizuri na mimi hapa ndani, wewe ni mtu wa muhimu sana. Yaani ni mtu wa muhimu sana. Ndio maana leo ratiba zote zimesimama. Kwanza ni kuhusu Batuli. Ratiba yote ya leo ni ipo kwako Batuli. Kwa hiyo usijali kabisa. Sawa mama, usijali kabisa. Mtu huyu tukafika nyumbani. Nakumbuka wakati nafungua mfuko sasa ili niziweke hizi chipsi kwenye sahani, nakumbuka akatoa machungwa. Akasema ngoja, wewe unatuhudumiaga sisi na leo natakiwa mimi nikuhudumie wewe. Aisee, mimi namtazama tu. Akatoka akaenda kuchukua, akachukua machungwa, akaosha, akayatengeneza, akaniletea. Akasema sasa ukimaliza chipsi utahamia kwenye machungwa. Matunda ni muhimu sana.
Mimi nipo hapa ninakula taratibu kwa sababu sina ile hamu ya kula, lakini ninakula taratibu na maneno mazuri anayoniambia mtu huyu, basi huwa yanazidi kupata nafasi. Yanapata nafasi taratibu, nikajikuta nakula kwa kiasi. Ndio baada ya hapo wakanikatia machungwa nikala pia. Wakati tunakula, mtu huyu akaniambia, Batuli, pole pole, najua unajisikia vibaya sana, pole sana, utakuwa sawa. Yaani ukijisikia vibaya huwa unasema, huwa unaniambia Batuli, hutakiwi kuwa hivi, kwa sababu wewe ndio furaha. Furaha inaanza na mama ndani. Kashtuka kwa sentensi yake. Tunaendelea mbele kumsikiliza dada yetu anaitwa Batuli. Mimi ninaitwa Kijumbe Brandi. Batuli anasema, mimi nikawa nimetulia hapa, ninaanza kula machungwa ambayo yametengenezwa na huyu kaka. Namuita kaka, kuna nyakati namuita baba. Hili jina la baba nampa kwa sababu ni heshima, kwa sababu ndo bosi wangu. Ndio, kwa hiyo nikawa nakula machungwa. Akanitazama, akaniambia, natamani sana nikueleze umuhimu wako kwenye hii nyumba. Batuli, kila siku nimekuwa nikikwambia kwamba wewe ni mtu wa muhimu, lakini hutaki kuamini. Aisee, Batuli, umeishi vizuri na watoto wangu, lakini pia unanijali, unatazama mimi maisha yanakuwa ni mazuri kwangu. Mtu huyu alikuwa anazungumza maneno mazuri sana sana, alafu huyu mtu anavyoongea, anaongea kwa utaratibu sana. Ni mwanaume ambaye anaongea kwa utaratibu, alafu anaongea ni maneno matamu, maneno mazuri. Akaniambia, Batuli, nimekaa nikaona unachukua nafasi kubwa sana tangu mke wangu amefariki, wewe unachukua nafasi kubwa sana kwenye hii nyumba kabisa. Nina kila sababu za kusema tu kwamba ni mtu wa muhimu kwangu. Batuli, mimi nimekaa nikafikiria sana. Sasa nimefanya vitu vingi, lakini katika kutamka, mimi naomba leo nitamke kitu. Mimi nikasogea taratibu sasa ili nisikie ni kitu gani anasema. Akaniambia, mimi nimevumilia, nimeshindwa. Mimi ni mtu mzima. Batuli, mimi nakupenda. Batuli, ninakupenda Batuli, nakupenda sana. Sasa mtu huyo alipozungumza sentensi hii, unajua ni kwa muda mrefu, ni kweli amefanya vitu vingi kwangu, vitu ambavyo vya kuashiria kuna kitu, yani vya kuashiria mapenzi, vya kuashiria ananipenda. Lakini mimi nilikuwa nasubiri kauli tu, yani nimsikie akitamka. Ni kweli nimeshapokea zawadi nyingi, ashaniletea zawadi sana, ameonyesha kunijali. Hata leo pia hapa ni mtu ambaye yupo na mimi, amekatisha ratiba yake, yupo na mimi, ananijali ukweli kabisa. Lakini kwa sababu sasa mimi ni mtoto wa kike, nikasema sitaki kuwa mwepesi kumjibu leo leo. Naye hichi kitu kama alikigundua, akaniambia bado haupo sawa. Siku ukiwa sawa, naamini kabisa utaelewa kile nasema. Mimi nakupenda sana Batuli. Hebu pata muda kujifikiria mara mbili mbili. Nakupenda sana. Mimi nikabaki natazama tu chini, sikumjibu chochote, natazama tu chini na kula machungwa. Akaniambia, wewe ni mzuri sana na unajali sana, kwa nini usiwe sasa ni mama wa hii nyumba kabisa? Ni mtu muhimu sana kwangu. Bado mimi nikatazama chini. Mtu huyu akasimama akasema, nataka nikuache, nataka nikuache uendelee kulitafakari hili, lakini Batuli, mimi nakupenda. Mtu huyu alivyosimama akaondoka vivi, aliushika mkono wangu akanikisi, akasema, sasa mimi nipo bado ndani, lakini endelea kula taratibu. Aisee, Alivyoondoka, mimi nilivyobaki hapa naendelea kula machungwa, akili yangu ilihama kwenye machungwa. Nikabaki kutafakari, nikabaki kufikiria, nikaanza kufikiria uzuri wa huyu mtu, namna ananijali, na leo katamka, kazungumza. Aisee, kama ni moyo kulipuka ulilipuka. Na ili kisi basi ndo kabisa mimi mawazo yote yakahama, yani mimi nikachanganikiwa, niseme ukweli kabisa, kwa sababu nilikuwa nasubiri kukisikia kitu ambacho natarajia kukisikia. Ndiyo basi majira yakasogea, hata palivyopambazuka kweli kabisa. Siku ya kwanza, siku ya pili, nilizidi kumkwepa kwepa. Unajua unajikaza kwa sababu unajua sitaki kumuona, sitaki anione nipo mrahisi rahisi. So unajua mtoto wa kike najaribu kujiona na mimi anione si, yani nipo sitaki lakini nataka. Yani unanielewa. Kwa hiyo na mimi nikawa najikwepa kwepa tu, niko busy. Akiniambia mimi ndo naondoka, namwambia sawa bosi, kazi njema, majukumu mema. Basi mimi nimeshajikwepa hivyo, lakini asikwambie mtu. Yani ninamfikiria, ninampenda hatari. Mimi nikatoka hapa nikaenda mpaka kwa rafiki yangu. Yule rafiki yangu mara nyingi tumekuwa tukishauriana. Nilipofika kwa rafiki yangu nikamweleza, nikamwambia huwezi amini, yani amenitamkia ananipenda. Rafiki yangu akaniambia, lakini wewe pia si unampenda? Si umempenda? Umesharuhusu tayari, umeshampenda. Nikamwambia ni kweli nimempenda sana, tena nimempenda sana. Rafiki yangu akaniambia, Batuli, lakini kumbuka kilichokupeleka pale ni kazi, ni kazi zako. Unajua sasa hivi utakuwa tena sio mfanyakazi. Sasa hivi kila kitu kinaenda kusimama, unakuwa mama wa familia. Kwa hiyo hutopokea mshahara. Sasa wewe utakuwa ni mke wake. Nikamwambia ndio, kwa sababu nimempenda. Rafiki yangu akaniambia kweli mapenzi ni upofu. Yaani Batuli, wewe tunavyokujua sisi wengi wachache au wachache tunaokujua sisi, wewe umekuja kuweje? Nilijua tu. Nikamwambia ise, nampenda sana huyu kaka, nimempenda sana. Rafiki yangu akaniambia basi sawa, shida sio kumpenda, kuna kitu ambacho Batuli umefanya haraka sana. Unajua Batuli umefanya haraka. Kumbuka huyu mwanaume ni mwanaume ambaye alifiwa na mke wake na muda haujapita mrefu. Hivi unafikiri jamii itakufikiriaje? Unajua watu wanaweza wakafikiri kwamba nyie mlikuwa mpo kwenye mahusiano muda mrefu hata kabla ya kifo cha mke wake. Watu watasema hivyo, watu wataweza kuongea hivyo, italeta picha mbaya sana. Yaani ungepata muda kwanza Batuli, hata wa kufikiria kwanza, sio kujipeleka peleka. Ungeendelea kusimama kwenye msimamo wako na malengo yako ya kufanya kazi huku ukiendelea kumsoma. Jambo la pili, Batuli, huyu mwanaume, tamaduni zetu za Kitanzania, sisi wa Tanzania ilivyo, mimi naamini mke wake alivyofariki, watoto, kwa sababu ameacha mtoto mchanga ambaye umemkuta, inatakiwa navyojua, ingetakiwa hata mtoto yule ajitokeze, familia imchukue. Ina maana ushaye kujiuliza kwa nini familia yake hata mtu mmoja hajawahi kumsapoti kuhusu watoto? Ndiyo, yawezekana anachukiwa na upande mmoja wa familia, lakini kumbuka watu ambao ni wanandoa, ziko familia mbili. Kuna familia upande wa kikeni na familia upande wa kiumeni, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Unataka kuniambia familia zote pande zote mbili hakuna memba yoyote wa kujitokeza kumsaidia mtoto? Yaani watoto na msiba ni unafahamika, kifo cha mke wake watu wengi wameshiriki. Ina maana hatima ya wale watoto, ina maana hakuna mtu yoyote. Hilo Batuli ulilitazama Batuli? Nikamwambia mimi hilo nimeshakuuliza. Akaniambia kuwa familia yake wengine ni watu ambao ni walevi na wengine pia ni watu ambao wako bize na mambo yao. Kwa ndio maana akatafuta mtu kukaa na watoto wake, na ndio mimi.
Kwa hiyo hilo mimi nilishalizungumza na aliyenipeleka pale ni mjomba wangu. Rafiki yangu akaniambia, lakini ilipaswa ufikirie tena kwa uzaidi katika hivi vitu vile ambavyo nimekwambia, hasa hiki cha pili ni kitu cha msingi sana. Huyu ni mwanaume ambaye umemkuta, vipi kuhusu ndugu zake? Batuli, angalia. Lakini mimi nikutakie kila laheri. Kama mmependana, siwezi kuzungumza chochote kuhusu upendo wako kwake. Rafiki yangu aliniambia vitu vingi, akaniambia inakupaswa uyafikirie haya kwa umakini zaidi, lakini kwa sababu umeshaamua na umeshapenda, sidhani kama nitaweza kuzungumza chochote Batuli ambacho utanielewa. Mimi nakutakia kila heri katika safari yako. Sasa hivi umeenda kuwa mama, kwa hiyo basi nikutakie safari njema. Basi mimi kule nikaondoka kwa rafiki yangu, nikarudi kwenye hii nyumba sasa. Huwezi amini, baada ya kurudi mimi sasa nikasema, unajua kwa kuongea hivi nilikuwa naogopa. Siwezi kumwambia huyu baba sasa nimekubali. Siwezi kumwambia, lakini sasa alinipa siku za kufikiria. Kwa hiyo na mimi sasa nimerudi hapa basi alipotoka kazini, kweli ni kwamba nilimpikia chakula kizuri. Tulikaa pamoja mezani tukala, lakini wakati tunakula, unajua tena mtoto wa kike na mbinu nyingi, nikawa nazungumza kwa lugha zaidi ya macho. Alafu yeye akanielewa. Baada ya kunielewa basi nakumbuka, unajua ukaribu tena, na kwa sababu alishatamka kuwa ananipenda na mimi nimezungumza naye, sasa hapa nimekaa, tushamaliza kula chakula. Kwa hiyo tumekaa hapa, watoto wameshaenda kulala. Kwa hiyo tumekaa hapa taratibu, mimi nikawa sigomi chochote kwa sababu tayari nataka ajue nimekubali. Kwa hiyo kila alichokuwa ananiambia maneno mazuri, maneno matamu, akawa ananitizama. Kwa mwisho wa siku tukajikuta tupo chumbani, tupo faragha. Kwa hiyo ni hali ambayo nilikuwa najua nini ambacho kitaendelea kwa pamoja. Kwa hiyo tukaanza safari yetu ya mahusiano, mimi na huyu bosi wangu. Sasa ni watu ambao ni wapenzi, ninapika, ninapakua, ninachukua nafasi sasa kama mama kwenye hii nyumba. Kwa hiyo safari yangu ya kuwa mtu nalipwa mwisho wa mwezi kama mtu ambaye nimeajiriwa kwenye nyumba hii ikabadilika. Mimi nikawa ni mke. Ndiyo, ikawa ni mke sasa, mpenzi wake, mke wake, kwa natimiza natimiza majukumu yote kama mama kwenye familia sasa. Safari yetu ya mapenzi ikaanza na ikaendelea. Nyakati zikasogea, tukiwa watu wawili, tukiwa kwenye mahusiano, mapenzi hot hot. Mapenzi super super. Safari ikaendelea mbele, mimi na huyu bosi wangu na huyu kaka. Basi siku zikasogea. Nakumbuka siku moja mimi nikamwambia, sasa hivi tuna safari ndefu ambayo tunabidi tujue tunafanyaje. Jamii inayotuzunguka, unajua tupo hapa sasa, unajua jamii huko nje itaanza kuzungumza vitu. Tangu mke wako amefariki tayari una mwanamke mwingine, hii haitaleta shida. Mtu huyu akaniambia, huyu baba akaniambia, mapenzi ni ya watu wawili. Mapenzi ni watu wawili, sio watu wa nje. Kwa hiyo sisi wawili ndio tunaopendana, hilo linatosha. Nakumbuka siku moja nikapata ujumbe kutoka kwa mjomba wangu. Mjomba alinipa ujumbe, anahitaji kuzungumza na mimi. Ndiyo, siku hii mimi nikafanya safari mpaka kwa mjomba. Mjomba ndiye aliyeniunganisha hapa kuja kufanya kazi. Sasa hivi tuko mimi na huyu baba sasa ni watu ambao tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mimi nikaenda mpaka kwa mjomba. Nilivyofika kwa mjomba, mjomba akaniambia, Batuli, ninasikia sasa hivi wewe unapika na kupakua kama mke, sio kama mfanyakazi tena.
hii imekuweje tena Batuli? Nikamwambia mjomba, ni kweli unachokisema. Unajua nilivyofika pale ndiyo nimeenda kama naenda kufanya kazi sawa, lakini imetokea kanipenda na mimi nikampenda. Mjomba akaniambia, wewe ndio ulimtamani au ni yeye alikupenda wewe? Nikamwambia ni yeye. Mjomba akasema, kwa nini hukunifuata kuniomba ushauri? Ukachukua maamuzi haraka sana ya kuingia kwenye mapenzi. Mimi sijakupeleka pale uende kuingia kwenye mapenzi, nimekupeleka pale uende kufanya kazi Batuli. Nikamwambia ni kweli mjomba. Mjomba akasema, kwa nini hukunifuata nikupa ushauri? Nikamwambia mjomba, kiukweli mimi nampenda, tushapendana hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona mjomba, hivi ni vitu vimetokea tu vya kawaida. Mjomba akasema, Batuli. Nikamwambia mjomba, kwani kuna nini? Yule si ni rafiki yako, kwani kuna kitu gani ambacho kipo? Mjomba akaniambia, wewe unafikiri ninaweza nikakwambia chochote sasa hivi tena? Wewe ungenifata ningekupa ushauri kabla ya kuingia kwenye mapenzi. Sasa umeshaingia kwenye mapenzi, siwezi kukupa ushauri wowote. Zaidi sana naweza nikakwambia kitu ukaenda kunigombanisha na rafiki yangu wa muda mrefu, ikawa ni mbaya zaidi, kwa sababu mtu unapokuwa kwenye mapenzi utakapoambiwa chochote hutokuwa tayari kukisikiliza kwa huo muda, na unaweza ukaenda kunizungumza kwa rafiki yangu, utaniweka katika hatua mbaya. Wewe ungenifata kuniomba ushauri kwanza. Tazama sasa hivi mmeshafikishana mpaka kwenye hatua za kutambulishana. Wewe unafikiri mimi nitazungumza nini kama mjomba wako? Nikamwambia mjomba, lakini mimi sielewi chochote ambacho unasema, ungeniambia kama kuna chochote kipo. Mjomba akaniambia, mimi ninachokutakia tu ni kila la kheri. Sasa lakini zingatia sana mtu mje kujitambulisha, mpeleke kwenu akajitambulishe. Hilo jambo la msingi sana. Lakini laiti ungenifata mapema nikupe ushauri Batuli. Mjomba alizungumza sentence hii, lakini mimi nikasema, unajua tena ukishampenda mtu unayasikia ya kusikika, lakini huyapi nafasi. Huyapi nafasi. Lakini mjomba nakumbuka aliniambia sentence hii. Akaniambia, Batuli, mimi nilikupeleka pale ukafanye kazi. Nikamwambia mjomba, ni kweli, lakini hisia mjomba. Mjomba akaniambia, wewe umesoma, ni binti ambaye uko smart sana, wala sikutegemea ungekuwa mwepesi hivi. Wewe sio kunijibu ili jibu. Wewe ni binti ambaye ungetakiwa utumie akili iendeshe maisha yako, sio hisia. Wewe umeenda kutumia hisia badala ya kutumia akili. Sawa? Mimi nikutakia kila laheri. Basi nikaachana na mjomba nikarudi zangu nyumbani, lakini niseme ukweli, huyu mwanaume alizidi kuonyesha mapenzi moto moto kwangu. Tena akaniambia, wewe ni mke wangu sasa, wewe ni mama wa familia, na vitu vingi vizuri alizidi kunionyesha, mapenzi yakazidi kupamba moto. Nakumbuka siku zikasogea, siku zikasogea, siku zikasogea sana, na mapenzi yakazidi kunoga zaidi. Nakumbuka siku moja mtu huyu akaniambia, nilipomuuliza nikamwambia, sasa ni lini tutafunga ndoa? Mtu huyu akaniambia, ni kweli Batuli, umezungumza na umeuliza swali zuri sana, lakini Batuli, ukweli ni kwamba unajua, nimekaa na marafiki zangu tukashauriana vitu vingi sana. Tumeshauriana kwamba unajua, nikifunga harusi sasa hivi, ukweli nina uwezo kufunga harusi kwa sababu mke wangu ameshapumzika, ameshafariki, lakini muda bado haujapita Batuli. Mimi natamani hata muda usogee kidogo, alafu tufanye sherehe yetu, tufunge harusi. Na kwa sababu mimi nimekupenda na nakupenda sana Batuli, tukae hata mwaka mmoja kwanza. Tukae mwaka mmoja kwanza, watu wasubiri subiri kwanza mambo yapite haya, alafu ndo tufunge harusi yetu. Nikamwambia, lakini wewe uliniambia kwamba hatupaswi kusikiliza watu, mapenzi ni ya watu wawili. Sasa mbona na wewe unaniambia sasa tusubiri muda upite, watu watazungumza? Mtu akaniambia umezungumza vema, lakini unajua kunao hata ndugu zangu pia. Unajua ili tufanye kitu na ndugu zangu wakupokee, hebu tusubiri kwanza Batuli. Jambo hili litakuwa la baraka pia hata kwa ndugu zangu. Basi nikamwambia sawa, mimi nitasubiri. Ukweli ni kwamba mwanaume huyu mimi nimeshampenda. Tena nimempenda kweli kweli. Nimempenda. Hakuna kitu chochote unachoweza kusema nikakuelewa. Mimi nikakubali mawazo yake na ushauri wake. Ndiyo. Nikitizama muda wangu umekimbia sana sana, rafiki yangu kipenzi, mpendo rafiki, naomba kwa leo mimi nikwamie hapa. Kesho ni siku ya Ijumaa, tutakuja kupata mwendelezo wa mkasa wa kusisimua, mkasa wa Batuli uliobeba mafundisho makubwa na ya kusisimua zaidi. Itakupa darasa kubwa mkasa huu wa Batuli. Mimi ni yule nahodha wako, swaiba wako, rafiki yako wa karibu kabisa. Naitwa Kijumbe Brand. Mkasa wa Batuli ni mkasa mzuri sana. Kesho tupate nafasi ya kufuatilia kwa ukamilifu wake. Hii ni Radio Kili FM 87.5. Shukrani za dhati kwa Kilimanjaro Light. Ndiyo, lakini pia shukrani kwako wewe pia mpendwa rafiki ambaye umekuwa na mimi katika kuyafikia na kuyasikiliza yale ambayo Batuli amepaswa kutueleza na kupata elimu zaidi. Kwa leo naomba nikwame hapa, nikutakie jioni njema.